Nakwambiaje? Najiuliza sasa hivi, yani makoo wanafanya kitu gani? Yani wanachangia kitu gani? Wanafanya nini? Wanajishughulishaje na mipira? Yani najiuliza wanachangia kitu gani? Cha kwanza. Cha pili, ukienda kwa mama ntilie pale, ukiona mtu anaagiza chai na andazi moja, ujue ni kolo. Hiyo ya kwanza. Ukiona mtu anaagiza uwali biliani au mandi na kuku pale, ujue huyo ni mwananchi. Unaelewa jamani? Tumeelewana au baachi? Jamani, mambo vipi? Kama tulivyosema kwamba kuna mambo mengi sana ya kufanya, lakini kwamba tutaangaliana pale nani uwanjani. Wale wataalamu wa kuangalia nani wale siri za Azam wale, mnaangaliaga pale, kuna ile inaitwa Ottoman. Kuna mtu anaitwa Mzee Edebali, baba yake na Bala, ndio mimi hapa, na mwanangu yuko hapa hapa, ni mwandishi wa habari hapa. Yeah, kwa hiyo msijali wanangu, tutashinda. Naombeni mwenyeshe mkono juu. Mwenyezi Mungu anasema ya kwamba siku yoyote mwenye kupambana lazima atapata jasho lake, na naamini Yanga atapitia katika hilo. Kama nani sasa sina baya. Aya, sina kolo. Asante sana, asanteni sana jamani, ndugu zangu. Unasemaje? Ai, mama mimi sioge, wewe kuoga? Achante chana baba wa watu walikamwe. Naona mwenyewe umependeja, Yanga imekung'alisha, yaani mwenyewe miwani imekukaa vizuri, mwenyewe umekuacha. Lakini kule bwana, nimemkutana yule ndugu yako yule Ahmed wa rafiki yako mwenyewe unamjua. Sasa hivi nimemkuta chilio pale anachagua nguo za 500 500. Jamani, mbona mambo mchuri kama wa Mgunda? Jamani, asante sana. Mkishinda kuninalia hapa mimi nataka kama kesho asubuhi. Jamani, Jumapili tutokee. Naomba kama una pressure kaa huko huko, lakini njoo uwanjani. Mimi pale na dawa pale na kuna meza pale pale. Mwenye nyumba yangu jamani kanipa notice, ni Mwarabu. Kwa hiyo naomba tushinde magoli mengi madi ya Afrika kwa pressure. Na wagonjwa wanaongoza sasa hivi, ukienda hospitali ukimsikia mtu ana vidonda vya tumbo ujue ni kolo. Ila sisi tunaendelea tu na tupate visukari kwa raha za yake. Au sio ndugu yangu?
Bwana, mimi niko poa kabisa. Asante. Anaitwa Kazoa Mitonge au Mr. Tonge.